Anauliza kwamba dua mmesahau katika mwanzo pale ambapo unapotaka kufanya tendo la ndoa na mke wako, ile bismillah allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitan ma razaqtana. Sasa katikati ukaja kukumbuka, mimi nimekumbuka ile dua, sasa vipi, nitasemaje hapa mimi, niseme hapa hapa au vipi? Baadhi ya maulama wanasema kwamba utasema pale pale ambapo ulipokuwa umekumbuka, utasema bismillah allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitan ma razaqtana. Na baadhi ya maulama wakasema kwamba utaisoma kimoyomoyo ile dua, na baadhi ya maulama wakasema kwamba utasema bismillah fi awwalihi wa akhirihi, yani kwamba kwa jina la Allah mwanzo wa tendo hili mpaka mwisho wake. Simefahamu? Maana yake ikiwa umesahau kusoma hiyo dua hiyo, basi shetani anakuwa anashiriki pale mwanzo, anashiriki. Sasa maana yake wewe unamlani shetani kuanzia mwanzo kule mpaka mwisho wake. Alimradi kwamba ukikumbuka utasema kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ili kumfukuza ule shetani katika upande ule. Unaweza mkajifunika vizuri pale hali ya kuwa muko, akasha mkabakisha huku, akasha mkasoma ile dua. Mmefahamu? Yaani mkajifunika zile aibu zenu, akisha hizi nini zikabakia huku juu, akisha baadaye ndo mkasema ile dua, ili maana yake mkisoma katika hali ambayo ilikuwa ya nidhamu, ilikuwa ni nzuri zaidi. Wallahu a'lam.